Hili ni Dodosa Time. My name is Innocent Mashauri, Mr Experience hapa. Nipo na ripoti kamili kutoka kiwanda cha burudani muziki wa Injili Tanzania. Ubize wa Mr Emmanuel Mbasha kwenye mitandao ya kijamii umenifanya nimtafute na angalau basi tujue kama huwa ana likizo na simu yake ama la. Emmanuel Mbasha, hebu tuambie.
Sasa mimi siwezi nikakutajia au nikaongea kitu chochote bwana Ino, kama we mwenyewe mwandishi wa habari umeshindwa kuongeza.
Nikimtaja utakubali?
Ukitaja ni wewe, sitakuwa umetaja kwa mdomo wako, ni mimi hiari yangu nikubali au nikatae.
Yaani namtaja yule wa Instagram.
Kwanza sitaki kufanya interview na wewe. Mpaka hapo sitaki kufanya interview na wewe.
Kuna huyu dada, unajua hizi lawama tunataka tu clear.
Mpaka hapo niache niende.
Tuna clear.
Ngoja nikwambie Ino, sikia, umenitoa kule mimi nilikuwa naimba, nimekwambia tusifanye interview baadaye.
Mbasha, sawa. Sawa, sawa.
Ndio, umeona eh?
Mbasha. Kuna watumishi kuna watu wadau wako wanataka kusikia hili, unatuchanga kabla ya kwenda tulimalize ile.
Umening'ang'aniza tufanye sasa hivi. Mimi nataka kurudi bwana. Mimi naenda ndani. Mimi naenda ndani. Ngoja. Bwana Ino tutafanya siku nyingine bwana. Kwani lazima tufanye leo?
Likiendelea mtandaoni tutafanyaje sasa? Kuna umuhimu wa kuliclear. Lazima liweke sawa. Wanakusikiliza mpaka wanaandikaga mitandaoni kwenye Insta wanakusikiliza. Wewe sema.
Interview leo sifanyi na wewe. Sifanyi, naomba niache, naomba niache.
Ima tufanye, ima sikiliza. Okay, kuna lile swala, okay basi tuache hiyo.
Kilichonistaajabisha zaidi leo ni kauli aliyoitoa Bwana Derrick Marton, mzee wa sentesi, kijana smart kuliko, eti hatomwacha Paul Clement wala hatomwachia, labda mpaka umauti umfike. Kauli nzito hii Derrick, thibitisha tafadhali.
Pengine Mungu ataponichukua. Nina maana kusema kwa sababu kila siku naendelea kujifunza kwa Paul Clement. Kila yani nikisema kwamba okay sasa hapa nimechoka kujifunza kwa Paul, Paul anakuja na kitu kipya sema a hiki pia sikijui. Kwa kila siku najikuta ninarudi kwa Paulo Clement kuendelea kujifunza. Ni mwalimu mzuri ambaye kila siku Mungu amempa mafunuo makubwa sana, amezidi kuwa mpya kila siku ya Mungu. Kwa hiyo sitokuja kuacha mpaka pale sasa labda yeye aseme kwamba Derrick pumzika, nichukue na wengine nao nifanyaje niwakuze. Lakini namshukuru Mungu kwa connection ambayo tuko nayo hata baada ya kutoa hivi tumekuwa tukiwasiliana, nipigia simu kwenye event mbalimbali, bado nimeendelea kutumika chini yake. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa neema hiyo.
Dodosa Time halijawaacha waheshimiwa. Hivi una taarifa kuwa Mheshimiwa DC ama mkuu wa wilaya Handeni, kaka mwenye voko yake Mheshimiwa Double G Godwin Gondwe, wengi tulimfahamu kwenye tasnia ya habari vile alivyokuwa akitupasha taarifa. Sasa kama ulikuwa haujui, mheshimiwa pia ndo moja kati ya waimbaji wa hip hop gospel Tanzania. Kuhani Zangina tumepiga naye story.
2003 kuendelea, mtu kama David Robert na Godwin Gondwe. Godwin Gondwe leo hii tunamheshimu kama mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini naye pia miaka 2003 walifanya jambo fulani katika upande wa gospel hip hop na mwenzake David Robert walitambulisha albamu yao ambayo ndani ilikuwa na mchanganyiko wa nyimbo za kuimba na nyimbo za kuchana za hip hop. Na albamu hiyo ilivuma sana kupitia wimbo ambao ulitambulisha albamu hiyo ni wimbo wa Nyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua, nyenyekea.
Runinga ya Masanja ndo mahala pekee pa habari zote za Injili kupitia Dodosa Time. Mr Experience hapa, baki na sisi Instagram Masanja_TV, Facebook na Twitter Masanja TV. Subscribe faster, YouTube channel ni Masanja TV.
Masanja Television. We do gospel.